Mwenyewe. Majirani, jamani, majirani! Jamani, majirani! Majirani, majirani! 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 Majirani, majirani! Mama Boke! Mama Boke! Mama Boke!
Usimguse. Aise, niliwaambia huyu baba mwenye nyumba ndo tabia zake hizi aise.
Ah, mwacha awe hivi hivi. Kwanza wewe nitukana kwenye kikao bana. Acha awe hivi hivi.
Acha zako dogo.
Yaani hiki kitu mimi kimenifurahisha sana. Eh. Yaani kwa sababu huyu amekuja kwangu akachukua godoro langu ambalo nalalia mimi na mke wangu. Kwa hiyo ni vizuri sote tulale chini.
Sasa wao nini? Mwacha awe hivi hivi.
Sio unaongea nini? Kamwite mzee wako.
Sikia wewe. Potea hapo, nenda kamfuate babu yako.
Hiyo mwendeleza kama mnaongea.
Dogo nana tuiga. Sio haki.
Ehe. Imelala chini kama punda. Eh, mijukuu yangu Maendeka. Si nilikueleza iwezi ikasindana na mimi. Si nilete ufurugu wakati ile jua iko hapa. Eti nataka kushindana na mimi. Mimi ndiye chifu Jasuba Makajatelo.
Alafu mwenye nyumba.
Eh.
Huyu si amekuja amechukua godoro langu.
Ndio.
Eh, ipate adhabu.
Ba mwenye nyumba, kama unaweza kumsaidia huyu hapa msaidie, wengine tulikuwa tumelala. Sio unakuja tena kuleta mambo mengine mnabishana.
Wacha kuleta midumu imepinda kama ndoano hapa.
Wengine tulikuwa tumelala, kama unamtoa mtoe bwana.
Pia mzee, hii michezo tunajua ni ya kwako. Wewe tunakumanya hivi vitu vyako. Umesikia? We watu hapa tu, huu ni usiku, fanya haraka. Mtibu hapo sisi tukafanyeje? Tukachinde.
Hivi mna kamdomo sana wewe.
Kwa hiyo mnaniamrisha nifanye shughuli hii.
Hey.
Sasa nikikataa utanipeleka wapi?
Karare sasa.
Kuamrisha tunakwambia mzee wangu.
Inatakiwa nibembeleza kuwa Chief
mzee. Hatuwezi kukubembeleza wewe, mtoe hapa si tuondoke bana, we vipi?
Unaniamrisha?
Sikuamrishi na nakwambia umtoe hapa si tuondoke tukalale.
Wa mzee, hebu mtoe huyu mama hapa bana, sisi tunataka kwenda kulala sasa hivi ni usiku, mnabishana bishana hapa ndo nini?
Tunakuomba.
Ila babu, jaribu kwa basi na utu, msaidie.
Tena wewe unaheshima sana. Inaonekana mimea yako ni michungaji. Sasa Maendeka, fuata maji kwa kikombe.
Mzee, umesikia?
Mzee jai sanda hiyo. Wote tumetuteka tunahama hapa wewe mzee.
Fua mbaya.
Wapo wanaodhani nguvu ndiyo haki, wakisahau kila tendo lina mwisho wake. Mamlaka yakitumika bila huruma huacha machozi yasiyofutika. Baba wa nyumba akageuka mwamuzi, akasahau wapangaji ni binadamu pia.
Oya. Hey. Mambo vipi?
Safi vipi?
Kwema.
Kwema.
Niko fresh.
Niko fresh.
Pande zipi mbona hapa nini? Kitambo muda nakuona.
Ah, mimi nimetokea Tarime.
Sawa.
Kwa hiyo nimekuja hapa, rafiki yangu aliniambia nikifika hapa nitampigia atakuja atanipokea. Sasa ndo anapiga simu zake.
Ashiki.
Apokei. Sasa ndio maana nimekaa hapa hivi namsubiria labda aje ili kusudi niondoke.
Kwa hiyo unahitaji msaada nikusaidie. Kitu cha kwanza, huwa mara nyingi watu wakifika hapa stendi, sisi kawaida yetu Kuna sehemu ya matangazo kama mtu wako humpati kwa wakati. Nimeona umekuja karibia nusu saa huko hapa. So nikasema mimi nimewiwa, ninafanya kazi humu stendi, nikasema nije kukusaidia ama kukusikiliza kama una changamoto yoyote. Watu ikiwa mtu simu yake haishiki ama hapokei ama kama unapiga sasa hivi haipatikani, unachokifanya sasa ni kitu hichi kimoja. Mimi naweza kukusaidia kitu kimoja, ni msaada tu. Kuna sehemu ya matangazo pale karibu na kituo cha polisi, wanatangaza magari kutoka, magari kuingia, si ndio? Watu wenye abiria wao wakwenda kuwachukua, sijui ni unaelewa issue hizo. So wewe kama hutojali, utaleta begi lako na simu yako, niende navyo pale kama ushahidi, sehemu ya matangazo. Wewe utaenda pale sehemu ya abiria kupumzika, mimi naenda navyo pale sehemu ya matangazo. Baada ya hapo nitakwambia na utasikia tangazo likitoka kwamba wewe na fulani fulani, yani watangazi waulize kama mwamba wako atakuwa mitaa hii au vipi. Mimi nataka nikusaidie fresh.
Haina noma.
Kama hutojali leta kabegi chako, mimi nikushikie na kuelekeza sehemu ya kuchili muda kidogo, alafu naenda sehemu ya matangazo wakutangazia kama atakuwa mitaa hii, kama hamna tutafute namna nyingine ya kuwe kuishi fresh.
Kwani hilo begi siwezi nikaenda nalo?
Sasa mitaa ile mi hili begi ndo naenda nalo kwa ajili ya kuwakilisha maeneo yale kuwa kuna mtu amekuja na begi lake hili hapa na simu yake, alikuwa anampigia mwamba afu mwamba ampokelei simu. Na hii imewatokea watu wengi, tumewasaidia home stand, wanakuta mizigo yao pale kituo cha matangazo. Kama imekaa poa fresh, kama unaona vipi mimi nitembee.
Basi sawa.
Leta nikusaidie. Leta na simu yako sasa. Hii ni kwa ajili ya mawasiliano, njoo nikuoneshe sehemu ya kuta.
Mkono wa sheria hauchoki kufika, ukweli ukisimama, uongo huanguka. Mkono wa sheria, haki itatawala, hakuna aliye juu ya sheria milele. Mtoto analia kimya usiku, macho yake yanaomba huruma. Mama wa kambo akasahau upendo, akaacha majeraha yasiyoonekana. Moyo usiwe jiwe kwa asiye na nguvu, huruma ndiyo huijenga familia. Anayedhulumu akidhani ameshinda, siku ya kweli itafika. Nguvu si kutesa, ujasiri si kuumiza. Heshima hujengwa kwa upendo na haki huanza nyumbani.
Ah. Oa. Ulikuwa wapi?
Nani? Mimi nimekuja kutafuta stendi nimekosa.
Ah, kuna jamaa hivi nimekutana naye amesema sijui ni afisa usafirishaji.
Afisa usafirishaji ndugu yangu.
Mimi nimekutana naye akaniambia bana, nipatie vitu vyako nikubebe niende nikavitangaze.
Basi hapa tu nikwambie kwa lugha fupi ya mjini, kwa kauli ya kawaida tumeshatapeliwa.
Mmeshatapeliwa? Acha kwanza nivipate.
Ah, bana. Hakuna haja kufuata kitu, umeshatapeliwa. Hapa ni mjini mzee. Cha kufanya twende nyumbani tuangalie utaratibu gani sasa hapa mambo ya mjini yanavyoendelea, tufanye mambo. Au unasemaje?
The way you give me a smile, you bring me joy, you prove this love is real within my heart.
Nobody else. Baby, give me your hand. Let me take you away, mommy. Yeah. The best. See the girl and marry. No time, no delay. Asubuhi tukukicha, minazianza pirika, mchana kutwa kutafuta ni kutunze langu hua na uzuri ulonao, na kuacha nyumbani peke yako, roho inaniuma mwenzio, natamani nishinde kando yako, minapata homa njiani na watu kisimama, na roho inaniuma kurudi nyumbani umechelewa. Minapata homa njiani na watu kisimama, na roho inaniuma kurudi nyumbani umechelewa. Samboila kuruse sumuka na vyu ya kutali jichunge mama kama sito.
HB, wewe ndio umeamua kunifanyia mimi hivi? Kipi ambacho sikupiwa mwanaume? Eh, babangu, hebu nielezee. Nielezee hili jambo. Nielezee naomba. Please, naomba unielezee.
We vipi? Mimi nakuona unaingia hapa na makelele makelele, sikuelewi. Mara ngapi mimi nimekwambia mimi sikuhitaji, hutaki kusikia.
We kaba. Wewe ni wa kumchukulia mwanaume wangu kweli? Wewe si ndio ulikuwa unaniambia nimwache, kumbe ni yako umchukue, si ndio?
Aumlizishi kitandani ndio maana nikatoka naye.
Unaniletea malaya yako kwa mwanaume wangu, si ndio?
Ndio hivyo.
Nielezee huyu ni nani?
We vipi? Bana, kwa maisha nichafue, hebu tuondoke baby.
Eh bana Mwita, karibu bana. Hapa ndo nyumbani rafiki yangu, karibu sana.
Ah, mi nashukuru, lakini vipi sasa kuhusu vile vitu vyangu?
Kiukweli Mwita, kama nilivyokwisha kukuambia awali, hii sio Tarime, hapa ni mjini. Vile vitu vyako kama nilivyokwisha kukuambia awali vishapotea. Kwa kifupi, tuanze maisha mapya, vile vitu tumeshakwenda.
Sawa, lakini unataka kuniambia kwamba ukija hapa Musoma, kama hujasoma utaisoma namba?
Mwita, tulale, ishakuwa usiku, tazungumza kesho asubuhi.
Basi poa. Kwa wewe utalala kule?
Hapana, nitatumia upande huu na nitatumia upande huu.
Kwa unaendaza kule kama mimi mke wako, sio?
Hapana. Labda wewe utatumia upande wa kule, mimi nitatumia upande huu, sasa ndio nishakwisha kuuzoea.
Sawa, lakini sasa kichwa kwa nini usipeleke huko afu miguu lete huko?
Mimi? Labda wewe ndio utatumia hivyo ambavyo umesema.
Maana sijazoea kupumuliana.
Aha. Sawa.
Nashuka.
Mkono wa sheria hauchoki kufika, ukweli ukisimama, uongo huanguka. Mkono wa sheria, haki itatawala, hakuna aliye juu ya sheria milele. Mtoto analia kimya usiku, macho yake yanaomba huruma. Mama wa kambo akasahau upendo, akaacha majeraha yasiyoonekana.